Wewe ni mzazi wa yule mtoto?
Ndiyo,
Nani yake?
mimi ni baba yake.
Okay. Tayari tushampatia huduma ya kwanza. Hali yake sio nzuri kihivyo, maana anaonekana amepigwa na kitu kizito sana kichwani. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha anakuwa sawa.
Asante daktari.
Hivyo basi, unaweza wewe ukaenda nyumbani kumwandalia mahitaji yake.
Malaika wangu, furaha yangu, umempa adhabu kubwa namna ile. Kwani alikosea nini? Kipi alichokifanya Nadia? Ni kweli wewe umeizaa, una uchungu kweli na mtoto. Tazama leo hii unavyomuona mtoto mdogo kama yule. Yuko huko anafulia mashine, anapata hewa kwa usaidizi wa mashine. Kafanya nini? Da, kweli Mungu aniepushe na kikombe hichi. Nadia yuko huko. Hakika kweli wewe ni shetani uloleta tunda ukaishia kunidanganya danganya huku mwanangu akipata tabu midhani ya mikono yako. Siwezi kukusamehe kwa hili. Unajua mimi niko mtoa Nadia wewe. Unajua? Unajua niko mtoa Nadia. Unajua niko mtoa Nadia. Hauna huruma wewe, una huruma. Hauna huruma, hauna huruma, hauna huruma. Mtoto mdogo yule, alifanya nini? Kweli unadanganya danganya kama unanipenda. Mtoto yule, ukimpenda yeye kwanza, malaika wa Mungu yule. Amekosea nini kaja? Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe upumbavu wako ulidhani mimi nitamrudia mama yake Nadia. Nadia sio mwanangu. Nadia sio mwanangu. Hizi ni nguo ndio mkutana nazo Nadia. Akiwa mdogo kabisa, akiwa mtoto mchanga. Hivi ndio nilivyomkuta navyo.
We asnati, we asnati, we asnati, umeidhurumu nafsi.
Nimefikaje hapo?
Natumai saizi upo poa. Hivi nikuulize kitu, kwa nini nilivyokuonyesha nguo za mtoto ulipoteza fahamu?
Kevin, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Huwezi kuamini, nimeharibu maisha yangu kwa viganja vyangu mwenyewe vya mikono.
Asnati mdogo wangu,
Abeda.
siku zinazidi kwenda na tumbo linazidi kuwa kubwa, miezi ya kujifungua inakaribia, na kila nikikuuliza hiyo mimba ni ya nani, unashindwa kunijibu mdogo wangu. Nini tatizo? Nini shida? Na kipi ambacho unanificha mimi dada yako? Naomba kujua. Unajua mimi hapa ni kwa mume wangu, nimeolewa. Na je, shemeji yako akiniuliza nini nitamjibu? Na atanifikiriaje mimi hapa dada yako? Naomba kujua mdogo wangu, nini tatizo? Naomba unieleze ili tujue. Kama mwenye hiyo mimba amefariki, tujue tunalea mtoto ambaye hana baba. Na kama yupo, naomba basi unieleze ukweli mdogo wangu ili nipate kujua. Asnati mdogo wangu, naomba uniambie. Asnati, ninakuuliza umekaa kimya. Sasa basi, usinishirikishe kwa lolote litakalo kutokea, na usiniambie chochote kitakacho kutokea, na sitaki kujua chochote kuhusu wewe mdogo wangu. Mimi ninakwenda. Mume wangu kipenzi, ni miezi 9 sasa, muda wa Asnati kujifungua unakaribia, lakini kila ninapomuuliza mwenye huo ujauzito ni nani, Asnati hanijibu kabisa na wala hasemi chochote. Yaani nashindwa kumuelewa, ananifanya nichanganyikiwe, ananifanya nivuruguke na akili kabisa, kwa sababu mimi nataka kujua kama mwenye mimba yupo, tujue basi ameikataa ile mimba, na kama hayupo tujue basi kama amekufa tufahamu pia, ili tujue tunalea mtoto ambaye hana baba. Yaani mume wangu mimi sielewi kabisa, nafika hatua nachanganyikiwa juu ya mdogo wangu Asnati.
Sasa mke wangu, kama mwanzo alikuwa anakuambia kila kitu na sasa anakuficha, hiyo ndio utu uzima huo. Wewe cha kuwaza hapo sikioni. Akiamua mwenyewe atakwambia, asipoamua hatakwambia. Amebeba mimba, yeye ndiye anajua baba wa mtoto ni nani. Mimi sioni kama kuna kitu cha kukupa pressure na mawazo bana. Wewe relax. Eh? Kuna shida kwani?
Kipo kinachonisumbua kwa sababu mdogo wangu Asnati zamani hakuwa hivyo, alikuwa ananiambia kila kitu, lakini sasa hivi haniambii, ananificha. Mimi nashindwa kuelewa kipi ambacho anakificha mume wangu.
Mke wangu. Tulia. Yeye mwenyewe akiamua kukuambia atakwambia. Asipoamua basi. Ule si ni mtu mzima.
Sawa.
Sisi tunafanya jukumu letu la kuilea ile mimba. Huyo baba wa mtoto akijitokeza atambeba. Asipojitokeza basi.
Mume wangu mimi navurugukwa na akili kabisa. Yaani nashindwa kuelewa kwa sababu nataka kujua, siku zimeenda. Yaani akili hainipi kabisa kwa nini nini ananificha?
Sasa mke wangu, ukishajua wewe itakusaidia nini? Yaani ukishamjua baba wa mtoto unapata nini hapo? Kwa sababu unavyoendelea kumsakama kutaka kujua mimba ni ya nani, ataona kama unamtesa. Mwisho wa siku anaweza akatoroka kule akakimbia hapo. Yaani wewe saa hizi mke wangu, unachotakiwa kufanya ni kukaa naye na kumuhendo taratibu, kwa sababu ana mjamzito. Ukianza kumgasigasi sijui mimba ya nani, sijui imeenda kimerudi, itatoka hata hiyo mimba yenyewe. Kwanza umepika?
Ndio nimepika.
Sasa si ulete chakula hapa.
Sawa.
Leta chakula. Sio mtu anakuja unashindwa kumwekea mtu chakula unaanza kuongea baba mtoto mama mtoto. Kwa nini? Wewe kaa utulie.
Shemeji, unajua unanikosea sana. Hivi unajua hilo? Mimi nitakuwa mgeni wa nani eh? Au hichi kiumbe mimi nitakipeleka wapi? Unataka mimi dadangu aje agundue kwamba wewe umeniingilia mimi kimwili bila idhini yangu? Mimi siwezi shemeji. Yaani mimi lazima nikamwambie dada mwenyewe. Siwezi kusubiri dada asikie maneno kwa watu. Naenda kumwambia dada sasa hivi nikitoka hapa.
Asnati, hivi nimeshakuomba msamaha mara ngapi wewe?
Mimi sitaki.
Kila siku nakuomba msamaha bana. Hili limetokea kama tatizo tu, ni kosa dogo.
Matunda yake ndo haya. Tuache ili tulifunike funike lipite. Wewe unakuja kila siku unanilalamikia tu unalalamikia kitu hicho hicho. Wewe uelewi?
Yaani wewe ni shetani, mimi siwezi. Naenda kumwambia dada sasa hivi.
Wewe unaanza kunisahau. Sasa jichanganye utoe koto zako hapo kamwambia dada yako hicho. Wewe unataka kuvunja ndoa dada yako? Eh? Afu umenisahau wewe. Unijui kumbe vizuri. Nitakuchenjia wewe mpaka utashangaa mimi ni nani. Nitakuonesha ufuska. Sasa nisikie unaenda kumwambia dada yako bwana. Sitakuomba msamaha tena. Ila ukienda kumwambia dada yako hiki kitu. Utajua. Toka hapa. Maana nikikubembeleza unajiona. Potea. Wewe. Yaani kila siku mimi mtu mzima naliomba msamaha tu bana, nisameheni nitokee bahati mbaya tamaa. Anataka kila siku ndo anakuja ni shemeji. Sijui ni nini dada yangu. Naomba msamaha. Nisamee shemeji. Asikii. Si bora tu niwe mkala nikauzwa.
Asnati, we Asnati, we Asnati, umeidhurumu nafsi.